Shukuru. Kwanza nataka nizungumze na wewe unanitazama kwenye YouTube au mahali popote utakayotazama video hii. Nataka nifundishe somo moja linaloitwa umuhimu wa kumiliki kiwanda. Kwa nini ninazungumza hili somo? Kwa sababu mimi ni mjasiriamali, nimekuwa nikijikita sana kwenye masuala ya viwanda, utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani na kadhalika. Lakini ni mtu ambaye nimefuatilia watu ambao wamemiliki viwanda. Kwa hiyo natamani na wewe unayenitazama uweze kumiliki viwanda, lakini ujue umuhimu wa viwanda kwa sababu ni ujasiriamali ule ule. Kwa nataka nizungumze ni kwa nini nataka nimeliweka mbele hili, kwa sababu ninaamini hata serikali yetu ya awamu hii ya tano ina kauli mbiu kwamba serikali ya viwanda. Kwa hiyo nina uhakika kwamba serikali yenyewe imekubali kwamba umuhimu wa viwanda, kwamba viwanda kuna umuhimu wake na kuweka kipaumbele kama sehemu ya ajenda ya serikali. Kwa na mimi nataka nizungumze na wewe unanitazama kwamba kuna umuhimu wa viwanda, lakini nini kinachofanya uwepo umuhimu wa viwanda? Jambo la kwanza ambalo linaleta umuhimu wa viwanda, jambo la kwanza, ukimiliki kiwanda unapata faida kubwa. Kwa mfano mimi ni mtu ambaye nimekuwa nikifanya ujasiriamali, na hapa nilipo napozungumza hapa niko chuoni ambacho chuo changu kiko Kahama, ambacho kinaitwa Katonda Industry Vocation and Open School. Tunafundisha ujasiriamali, utengenezaji wa bidhaa mbalimbali. Najaribu kutengeneza kwa mfano sabuni, labda nikuibie tu siri kidogo, viko vitu vingi lakini nitaeleza tu kitu kidogo tu. Kwa mfano sabuni, ukitengeneza sabuni za maji ukatumia tu shilingi 25,000 unapata faida mara mbili yake ya kile ulichokitengeneza. Kwa hiyo ukitumia 100,000 maana utapata 100,000. Ukitumia 50,000 maana utapata 100,000. Kwa hiyo nataka tu niseme kwamba faida ya kwanza ya kiwanda unapata faida kubwa. Lakini jambo la pili kuhusu kiwanda, jambo la pili, unatoa ajira kwa vijana. Unakumbuka ukiwa mtengenezaji, ukiwa unatengeneza vitu mbalimbali, kama sio mnunuzi, wewe sio mchuuzi au mnunuzi, ukiwa wewe ni mtengenezaji, ukiwa na kiwanda chako utaajiri watu wengi, utaajiri watu wa kuzungusha biashara zako, lakini utafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo utawaajiri watu, utatoa ajira, na ukishatoa ajira tayari utakuwa umefanya jambo kubwa katika taifa letu. Lakini faida nyingine ya kiwanda, unathaminiwa na kudhaminika. Yaani mtu atakudhamini, unaweza mtu akakusapoti akakudhamini, na kwa sababu tayari anaona kuna kitu nakitengeneza, kuna kitu nakifanya, na mtu atakuelewa na atakudhamini pia. Lakini jambo la mwisho au umuhimu wa mwisho wa kumiliki kiwanda, nazungumza habari za kiwanda kwa sababu naona, natamani serikali kama ilivyosema serikali ya viwanda, natamani tungemiliki viwanda. Inawezekana ukasema huna mtaji. Hapana, tunafundisha. Kwa mfano ukija chuoni kwetu tutakufundisha masuala ya ujasiriamali kwa bei ya chini tu, au utaweza kutengeneza vitu mbalimbali kwa mtaji mdogo sana. Kwa hiyo usije ukawa na wasiwasi, na ndio maana nimeona nilete somo hili likusaidie. Jambo la mwisho ambalo linaweza likakuwezesha sasa wewe ili kusudi uweze kuona umuhimu wa kiwanda, unatengeneza brand yako, unatengeneza jina lako, unakuwa unafahamika. Kwa mfano hata kufuatilia hata wakina Mo na wengine wametengeneza brand yao, wana jina lao linajulikana, na ukitengeneza brandi muda wote unaweza kuuza nje, biashara zako zinakuwa za kimataifa, sio za hapa hapa Tanzania au wapi. Unaweza ukatengeneza ukapata soko nje ya nchi au mahali popote. Hizo ndio faida za kumiliki kiwanda. Ziko faida nyingi, naomba wewe unanitazama pokea hizo faida chache hizo tano, zitakusaidia, zitanisaidia, tutaweza kufanya vizuri. Asante sana.